PhD, but more importantly for us also as Council of Governors, we are here to celebrate you as the new Vice Chairman of the Council of Governors. Election ya Council of Governors inafanywa kwa style tofauti. Hakuna kura ya kupigwa. Ni kama ile ya Pope. You know, when the Pope of the Catholic Church globally is being looked for, you wait, inaweza kuwa 1 week, hata ikuwe 2 weeks mpaka white smoke itoke. Election katika Council of Governors inafanywa style hiyo hiyo. We must sit down until we agree, so that whoever is chosen as chairman, like we have FCPA Abdullahi here, he is chosen and owned by everybody. Nobody can stand to say they do not agree with Chairman Ahmed kama chairman wetu wa COG. Equally, Vice Chairman wetu Daktari Mutahi Kahiga, it was a position that was by consensus by every governor, and therefore we own him as our vice chair because we all agreed. We did not vote. And there was no much contention about Governor Mutahi Kahiga. All of us have seen him. He has worked hard, and we know what it is that he can be able to do, not just for the Council of Governors, but actually for our country. Na Bishop, wewe umezungumza na kuhubiri siku ya leo, and we share in your sermon. Absolutely share in your sermon. Mutahi Kahiga is not just for, you know, you guys have enjoyed him for 10 years now, or going to 10 years now. Mutahi Kahiga is cut out for bigger things beyond Nyeri County. Na kama vile wewe umezungumza Bishop, na umeomba na umempatia, nimeona ile ka zawadi yako. Deliberately Bishop kept talking about the shining of the sun in that picture that you gave. Lakini pia tumeona iko vitu mingi hapo ndani, pamoja na kamlima iko hapo. Tumeona kamlima, kuna kamlima hapo katikati ya hiyo picha, tumeona mlima. So we know for sure that Kahiga is not just meant for Nyeri. This is material for bigger things for this country, which he is already doing. But I am sure and we trust God that he will continue to do much better than that. So mimi nataka kuchukua nafasi kuwakaribisha magavana wenzetu waweze kutusalimia, na nitaanzia Governor Cheboi. Governor Cheboi huyu, and it is that time that everybody speaks about what has been done to them. Umesikia Kahiga amesifu profesa wake. Huyu Cheboi, kama angekuwa yeye, wengi wa watoto wa Nyeri na wa Nandi na wa Kenya hawangeweza kufanya ama kusoma university. He was CEO for HELB, Higher Education Loans Board. Na yeye ndiye amesukuma watoto wengi katika, he has played a role in the many degrees and masters and PhDs that we have in this country today. And Cheboi is serving his second term as the governor for Baringo. Karibu sana Governor Cheboi. Tumpigie makofi. Karibu sana.
Asante sana wipu wetu. Wacha nianze kwa kuwasalimia kusema Bwana asifiwe. Salimiane hewani Bwana. Mwathani agocwo. Na kusema kwamba niko hapa kwa sababu ya huyu muungwana anaitwa Edward Mutahi Kahiga, PhD, EGH. Sijui hakuna ile ya kanisa? Pengine baada ya kumaliza hii kazi ya uongozi anaweza kuingia kuwa bishop. Mimi nimekuja hapa nikitambua uongozi wote, kama vile tuko hapa na chairman wetu wa Council of Governors, nikitambua all members of the academia here who have made this man get a permanent head damage, and wale wote wamekuja hapa kusherekea kufaulu kwa ndugu yangu Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga, tukiwa kwa Council of Governors tunapiga story na Kikale. Yeye alikuwa kule kwetu kama akiwa kijana. Naulizanga yeye tu, kwa nini ulitoka huku bila mrembo?
Lakini leo nimeona sababu. Nimeona yule amechagua ni mrembo zaidi. I just want to say congratulations, my brother. Kwa sababu ya heshima ambayo tuko nayo kwa Mutahi Kahiga. Yeye pia alikuja kwetu chango kidogo ya kanisa, akaja na akaja kwa njia nzuri. Nikasema lazima nifike hapa nikuje nimwambie pongezi. Na tena kuja kuangalia ni kitu gani nafanya mtu ambaye amezeeka kama huyu kusoma mpaka PhD. Because kwa kawaida watu wanajuanga kwamba Wakikuyu wanaendanga penye iko pesa. Iko pesa kwa PhD. Sijui ile utajiri iko kwa hii PhD iko namna gani, lakini nilisoma katika Biblia kwamba is for the lack of knowledge that my people perish. Sasa yeye hataki kuperish. This desire for knowledge is not just for creating wealth, but it is for knowledge to be resilient and to be able to do good things for the people. Your future is great. Your future is luminous. I do not want to overemphasize what my brother Sang has said. We want to pray for you and to wish you success in all you do, so that you can be a better, better person. When we have governors being successful, we are happy. Mimi sitaki kusema maneno yote, mimi nataka kusema pongezini na kusema Kenya hii yetu inaenda mbele. They say, and I read philosophy a lot, what has happened yesterday is not retrievable. We cannot cry over spilled milk. Lakini kila wakati tugange yajayo. Tusije tukafikiria kwamba yale ambayo yamepita tuko na uwezo ya kufanya chochote. What we need to do is to live for now and work hard for this Kenya. I have been here several times. One of my brothers used to be a DC in Kirinyaga. When I was younger, I used to come this other side. Leo nimepitia hapa barabara hii yote, nikaona ile utajiri ambao uko katika hii region. Tunasema Mungu awabariki. And I think it is because of devolution. Hii devolution, let us protect it with all our strength and might, because it creates equity and development across Kenya. I can tell you, even though former President Moi came from Baringo and was president for 24 years, what we are seeing as development in Baringo and many other parts of Kenya happened after devolution, because every county has got a right of its own. So we need to ensure that we continue protecting devolution so that there is equity in opportunities and in every aspect of life in the nation called Kenya. Usiwe unafikiria kwa sababu maybe rais akitoka Baringo kuna utajiri mwingi hapo. Hapana, inategemea bidii yetu sisi wa Kenya. We must work hard. Kama unapanda kahawa, panda kahawa. Kama unapanda makadamia, panda makadamia. Because that way you create wealth for yourself and for your county. Tunaomba sisi sote tuendelee kudumisha ugatuzi, kwa sababu hiyo ndio chanzo cha maendeleo katika Kenya hii. Asanteni sana na Mungu awabariki na nawatakia heri. Tuko pamoja. Asanteni sana. Thank God. Thank you.
Tumpigie makofi Cheboi. Bwana Kahiga, pia tumepata apology. Na unajua kuna magavana wengi ambao wangetaka kuja function yako. Gavana Irungu wa Laikipia amesema apologies, akijaribu baadaye anaweza pata nafasi kuja nyumbani, lakini tayari amesema pongezi. Pia tuko na Gavana Mutai, Daktari Eric Mutai kutoka Kericho, hakuweza kufika, amesema pongezi. Pia tuko na magovernors wengi. We would have been a very big team. Wewe uko na marafiki wengi katika council na wengi wametutuma na ujumbe hiyo iko na chairman kwamba tumekuja kuambia pongezi. Sasa nitamkaribisha rafiki yetu Muthomi Njuki. Muthomi Njuki, governor Wa pande ile ya mlima. Tuko pande hii. Pande ile ya mlima tuko na gavana wetu Muthomi Njuki. Huyu gavana alituhangaisha ile wakati ya term yetu ya kwanza ya magovernors, akiwa National Assembly, mimi nilikuwa Senate. So hii maneno Cheboi amesema tuchunge devolution, we have come to live it. Some of us may have sponsored some of the bills that did not work very well for devolution. Some of the members of parliament wamechukua ile inaitwa decisions that work against devolution, just because they are in the National Assembly and just because they are in Senate, not knowing that under the second round and the third round of devolution, wale walikuwa Senate wameingia county government, wale walikuwa National Assembly sasa ndio wanataka kuwa magavana, hata wale walikuwa mawaziri sasa wamekuwa governors, wale walikuwa governors wanaendelea kuwa mawaziri. So already there is a whole mix-up, which I think kama kuna kitu lazima tujifunze kama county governments and or leaders in Kenya, irrespective of the position that you hold, let us follow the constitution, let us allow county governments to work, let us allow national government to work, let us allow institutions, whether the Senate and the National Assembly, to work. Na kwa hivyo, Bwana Muthomi Njuki.